Usikose, usikose. Hata kama kuna nini, jipange. Mara pengine Shilo ziko nchi za mbali, ungeenda na ndege. Sasa hivi hapa ni kupanda daladala yako, ni kupanda bodaboda yako, ni kupanda bajaji yako. Fika katika uwanja huu ambao umeandaliwa rasmi. Mambo yanayotendeka humu ndani si ya kawaida. Maandalizi ni mazuri. Kuna vyakula vitatolewa hapa, ubwabwa utatolewa, maji yatatolewa. Njoo uone, Mungu atakusaidia. Wala usipange kukosa. Hata ibada za usiku zitakuwepo hapa, mikesha ya namna zote. Maana yake nini? Nataka nikutie moyo. Mama, umeteseka kiasi cha kutosha. Baba unanisikiliza, una madeni unaodaiwa wewe, fika katika Shilo hii urejeshewe heshima ya kulipa madeni yote. Mungu akusaidie. Sijui Mungu akusaidie, nataka kukuambia hivi, Mungu akusaidie, akutetee, maana muujiza wako uko mlangoni hapa, uko Mikocheni, Mikocheni B, Mlima wa Moto. Miujiza yako iko hapa, baraka zako ziko hapa, watoto unaowataka kutoka kwenye matumbo ambayo ya kubeba mimba yatatokea hapa. Usikose, watu wanashuhuda. Ndio sikiliza matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Nami nakwambia hivi, kama mchungaji Simtovu, nikualike usikose, usikose. Mungu akusaidie, maana hizi ni siku 26 ambazo unakwenda kupokea muujiza wako. Ndani ya miezi 26, ndani ya siku 26 kuna baraka zako, kuna miujiza yako, kuna uponyaji wako, kuna kuinuliwa kwako, kuna kupona katika mapigo yote ambayo ulipigwa na ibilisi, ukanyanyasika, ukanyang'anywa. Sasa unaenda kurejeshewa yale yaliyopotea, na Mungu akusaidie. Njoo na kapu lako la kupokea baraka zako, na Mungu akubariki.
Amen. Mungu akubariki wewe unayesikiliza na
Mbona makofi yanakuwa kidogo hivi?